Ndo maisha yetu, tunaishi peke yetu. Wakishua sije kwetu takufa kwa huku kwetu Swahili, kwetu Swahili, huku kwetu Swahili. Kuna masela
Dada habari.
Salama.
Hatimaye leo nimekuona tena dadangu.
Mimi hata sikumbuki.
Nilikuona kwenye saruni ya Mazuu pale. Nilikuwa natafuta mdogo wangu Trinity. Hadi mpaka leo sijamuona. Nilikuwa nakuomba dada, niko chini ya miguu yako. Naomba nimpate mdogo wangu.
Hivyo kaka una akili eh? Umeona na mimi sungusungu? Eh? Umeona na mimi mjumbe au mwenyekiti mpaka nikutafute mdogo wako? Wewe vipi?
Dada, si naomba tusaidie, sio kwa ubaya. Tuko tayari kutoa kiasi cha aina yoyote kile, ili mradi tu ufanikishe kutupeleka kwa ndugu yetu Tinti. Wewe mwenyewe unaona saizi ni usiku, tunahangaika kumtafuta ndugu yetu. Tusaidie dada, tutakugea gharama aina yoyote ile ambayo utahitaji wewe.
Hivi nyinyi mnataka mnichanganye eh? Yaani hapa kwenyewe nimechanganyikiwa, nimevurugwa na madeni yangu, yaani msifanye hasira zangu zote za madeni kawamalizia nyinyi. Mmenisikia? Mmenisikia? Alafu na Kibaraka mnikome. Na wewe tena unikome. Muone kwanza.
wakishua sije kwetu takufa kwa
Kaka, huku ndio uswahilini kama hivyo unavyoona. Mtu ana madeni na tunamwambia tu uko tayari kukugea kiasi cha aina yoyote, lakini bado ana panic. Haina jinsi, tuondoke ndugu yangu.
Young Master, naomba niwe karibu na maisha yako.
Acha nikwambie kitu kimoja. Mimi sihitaji kukupoteza, kwa maana ukiwa karibu na mimi utahatarisha maisha yako.
Tinti, nafanya nini hapa? Bila shaka wewe ndio unamharibu mdogo wangu. Tinti, haupo nyumbani, ndio upo kwa wauni. Wewe sikujui, unijui. Nitakupoteza kwenye huu ulimwengu wa dunia. Na kuonya, kaa mbali na mdogo wangu. Kaa mbali na mdogo wangu. Wawe nyumbani.
Kaka, chagua hayo mawili, kufa ama kuendelea kuishi. Na kama unataka kuendelea kuishi, niache na maisha yangu.
Umekuwa sasa.
Ndo maisha yetu, tunaishi peke yetu. Wakishua sije kwetu takufa kwa.
Ishakuwa jau mwanangu sasa hivi yani. Yaani ishakuwa jau tena jau zaidi ya jau yani. Hadi nashindwa kuelewa sio nifanye nini yani. Ah.
Shida nini? Kwani mimi sinapiga fresh au?
Mdogo wangu. Hapo ndo kwenye tatizo hapo.
Tatizo kivipi sasa?
Tatizo michongo yangu sasa hivi haiendi kabisa. Sio michongo yangu ninayofanya. Kila nikiingia kwenye mishe zangu, Young Master huyu hapa. Kila nikiingia.
Na bado wakati usa jeshi nimeenda ovyo.
Njoo hapa. Njoo hapa.
Hata nikija saa unifanyi lolote saa weng'ong'ongo tu saa welofa saa mimi ndo makondo kwanza kuja mjini Dar es Salaam pesa nonigusa chonyo wangu ugusi.
Oa bro, oa hizi hapa kesi ujue hizi.
Weng'ong'ongo tena usumbui saa 45 sita kipita saa usio kwa heshima tunaingiza unadema ovyo mikazo sifuri.
Bora. Ondoka na mambo yako bwana.
Usinifukuze saa hujaniingiza hapa, mimi nimejiingiza mwenyewe ovyo.
Sikiza mdogo wangu nikwambie. Hili ni tatizo. Na uwezo kumfanya vyovyote, lakini nahisi kama nina mkosi. Nikitaka kumgusa tu, nahisi mwana anaweza katokea.
Kwa kama vipi? Mwache aondoke, asituharibie siku yetu.
Unyonge ujue huo.
Kama nina sifa safari tena rudi na lilipati sawa. Mitano tena, Young Master, mitano tena. Mitano tena hapo nimejikata tu. Ovyo, nimejikata.
Ah. Wa bro, mimi ushamba kama usitajiria.
Kuna masela kila unapopita, vichocholoni maskani wamejiweka, wanasokota mibange wanaivuta,
Sam, kiukweli mimi nina shida, nilikuwa naomba unisaidie.
Mwajo, acha nirudie kauli yangu. Mimi waga sipendi kuwa watoto wazuri kama nyinyi mkiteseka. Nipo kwa ajili yenu. Hivyo basi, nadhani unajua kitu gani ninachokitaka kutoka kwako. Hilo jambo mimi kwangu ni jambo dogo sana. Na pia wewe ni mwanamke mzuri, huwezi kuhangaishwa na vitu vidogo kama hivyo. Hivyo basi, nipe nikupe.
Sawa, lakini naomba iwe siri.
Nilikwambia ipo siku utanikumbuka. Nadhani sasa umejua umuhimu wangu. Haya, poa, haina shida.
Abenda! Abenda!
Ah,
Mwanangu Binda.
we.
Ah! Usikupe!
Sina wasiwasi, mtaa una amani tele. Yaani sasa hivi wajingajinga anakalishwa tu, kuna Young Master kasafisha mtaa safi, burudani.
Najua yo. Young Master. Hai Kibinda mkoe.
We acha hiyo,
Kweli nimeamini pombe sio chai.
lakini tamu.
Ovyo.
Ah,
Ba, bwana wewe. Ni Kibinda.
ah, eh, acha amani, acha niende zangu bwana.
Upo kama lofa. Upo kama ng'ong'ongo. Wasalimie huko.
Haya bwana, haya, kazi njema.
Sawa. Kitaa kidogo bana. Lakini ule masana nikumbusha mienzi zangu kipindi kile. Nilikuwa Zuchu. Sasa niko na kaliaga mguu mmoja namna hii. Ah! Zuchu. Hongera yake bwana Young Master. Unapiga mwingi. Umetena tena Young Master. Sasa. Iko kisalola tuna makonda janja.
alokuleta na kukataa, umeacha hela kunako tunalala njaa, masaluni umbea kila dakika, alokuleta ndo na kukataa.
Yaani kumbe siku zote ulikuwa unanibania utamu kama hivi. Hmm? Sasa sikia, siku nyingine yote ukiwa na shida usisite kuniambia. Sawa? Mimi nipo kwa ajili yako.
Sawa.
Hivyo Samu wewe, tutakuzika na kilo 2. Kwa nini malaya sana wewe? Ndani ya mwili wako mosi una ukimwi, una kaswende, una vijukuu navyo vimezaliana humo ndani ya mwili wako. Mbona malaya sana we kaka?
Sasha, wewe shida yako nini? Wewe si unalinga, wenzako wanakula. Usichokijua mimi Sam kipenzi cha watu. Hivyo basi ukinikataa wewe, kuna wenzako wanaonikubali.
Ndo maisha yetu, tunaishi peke yetu, wakishua usije kwetu takufokoa.
Makubwa.
Kwetu Swahili, huku kwetu Swahili, kwetu Swahili, huku kwetu Swahili. Kuna mase
Kwa nini unapenda kuhatarisha maisha yako? Sihitaji nikuone unaingia kwenye matatizo.
Asante kwa msaada wako, lakini acha nikwambie kitu kimoja. Kaa mbali na mimi.
Young Master.
Ndo maisha yetu, tunaishi peke yetu, wakishua usije kwetu takufokoa. Kwetu Swahili, huku kwetu Swahili, kwetu Swahili, huku kwetu Swahili. Kuna masela kila unapopita, vichocholoni maskani wamejiweka, wanasokota mibange wanaivuta, kama masela siku zote wanakaba.
Hello? Hello. Samahani kidogo. Mambo.
Poa.
Yaani kama India we ni Kajol, kama dunia we ni Cleopatra. Yaani hakuna mwanamke mzuri wa kukupata wewe yani. Ndio unapoishi huko?
Eh.
Hapana, ni wewe haustahili kabisa kuishi huko. Yaani wewe sio level za huko. Wewe ni mtoto mzuri ambaye utakuwa ufugwe tu ndani. Aisee, mamangu Mkristo. Nakupenda. Anyway, fanya kitu kimoja. Nisaidie namba yako, nitakutafuta.
Wewe namba yangu ya simu ya nini?
Shit. Fanya kaingia nimeeleweka hapa jamani.
Siwezi nikakupa namba yangu.
Wewe mtoto mzuri sana unajua.
Mimi ni mtoto wa Uswahilini, utaniweza?
Sikiza, mtoto wa Swahili wewe ndo mtamu, nakula mpaka mifupa.
Mimi na wewe.
Sikia sikia.
Wewe ongea na kusikiliza.
Nipe namba yako.
Unanipotezea muda. Ushamaliza kuongea? Unanicheleweshea.
Shida nini kwani? Hebu niambie shida nini? Hey, ndo mama mkwe.
Baba, sio poa. Si nimekwambia mimi twende uswahilini. Umeona huku ndio uswahilini sasa.
No.
Hatari ninapokuambia. Oh. Twenzetu.
Mdogo wangu asipatikani sasa hivi, ngoja niendelee kumtafuta.
Twende huko ndio.
Huku kwetu bala, kwetu bala, pake na nyuma sana. Ndo maisha yetu, tumekuwa peke yetu, wakishua usije kwetu tafokolewa, kesi tuletee kwetu. Haya maisha